East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.
Naendelea kukupa burudani ya soka kutoka kwa wanafunzi wa shule za sekondari hapa Tanzania kupitia show pekee inayowahusu wao, na hapa naizungumzia Copa Coca-Cola, na ndio ipo hewani saa hii kupitia EATV, tinga namba moja kwa vijana. Yes, ni Rock City again, Mwanza Mwanza, na moja kwa moja gozi la Copa Coca-Cola likatua hadi Buswelu Sekondari. So chill hapo hapo uone kilichotokea kuanzia mpango mzima Copa Challenge hadi maufundi. Karibu sana ndani ya Copa Coca-Cola 2017. Mpango mzima uliopita tulizungumzia na kuona utofauti wa makocha wawili. Yule anafundisha academy ambaye ni Ahmed kutoka Masha Academy ambaye ni huyu hapo kushoto kwako, na yule anafundisha mtaani ambaye ni Mrisho kutoka pale Mbugani FC, huyo hapo upande wa kulia. Kwa hiyo hapo tuna Masha Academy ambaye upande wa kushoto Ahmed, lakini pia upande wa kulia unamuona mwalimu Mrisho kutoka Mbugani FC. Kwa hiyo leo nikaona nikusogezee wachezaji wao ambao wanasoma shule moja lakini timu zao ni tofauti, lakini wanakutana katika timu ya shule. Na ninaye Petro ambaye yeye anatoka Academy, huyu hapo kwenye baskeli. Pia ninaye Gwabi pamoja na Haidari, hawa wawili wenyewe wanatokea timu za mtaani. Wajitambulishe kwanza wao wenyewe alafu tutaanza mpango mzima.
Kwa majina naitwa Petro Charles. Nasoma kidato cha 4 shule ya Buswelu Sekondari, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. Huwa nacheza namba 5 namba 4.
Kwa jina naitwa Haidari Saidi, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya Buswelu Sekondari iliyopo mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ilemela. Kwa mimi nacheza kwenye shule ya Buswelu Sekondari, nacheza first 11 ambayo naweza yaani mimi mchezaji kiraka ambaye nacheza beki 2, namba 4, namba 8, namba 6, namba 10 na namba 9.
Kwa jina naitwa Ngwabi Po, nasoma Buswelu Sekondari, nacheza mpira miguu namba 6. Nacheza timu ya shule, pia nacheza na timu ya mtaani ambayo inaitwa Super Heroes.
Yes, naanza na Petro hapa ambaye yeye anatokea timu ya Academy. Utofauti wako wewe na mwanafunzi ambaye anatokea timu ya mtaani ni ipi?
Tofauti yangu uwanjani ninavyokuwa katika mazoezi, huwa niko makini sana kufanya mazoezi ambayo kocha ananielekeza, sababu naamini kuwa yanaweza kunisaidia na kufika mbali.
Niambie tofauti yako wewe na mchezaji wa Academy ni ipi?
Utofauti wangu mimi na mchezaji wa academy upo ni mkubwa sana, kwa sababu mimi mchezaji wa academy naweza kumzidi kupiga pasi za mwisho, kuokoa mpira, kufunga magoli na kuweza kucheza mpira yani wa tough game au show game. Na yeye ananizidi kwa vitu vichache tu, ananizidi kwa vifaa ambavyo yani kama mipira na viatu, yani vifaa vyote.
Tofauti kati ya mchezaji anayecheza academy na anayecheza mtaani. Mchezaji anayecheza academy anapata mafunzo yale muhimu kutoka kwa mwalimu, lakini yule mchezaji anayecheza mtaani, kwa mfano ule muda wa mazoezi, anaweza akafika tu mazoezini akachukua zake mpira akaanza, wakajigawa akaanza kucheza mpira. Lakini mchezaji anayecheza academy atafika, atafanya mazoezi ambayo ameelekezwa na mwalimu wake, atafanya mazoezi ndio ataingia kucheza mpira. Lakini pia kingine mtu wa academy ambacho wanachokosa ni ile uhuru wa kwenda kucheza mpira sehemu mbalimbali.
Nikiwa chini ya academy naweza nikafight na kiwango changu naweza kisifu, naweza nikaendeleza na nikaitambulisha nchi yangu vile.
Naweza nikatoka nchi za nje, nikaenda nje, nikaitambulisha Tanzania.
Ni kweli wachezaji wanaotokea timu za mtaani hawana nidhamu?
Sio kweli wachezaji wanaotokea mtaani hawana nidhamu. Kuna wengine wengi wao huwa hawana nidhamu sababu malezi yao nyumbani pia wanaenda kupeleka katika mpira wa miguu. Kwa hiyo sio wote ambao watakuwa wana nidhamu. Sio wote watakuwa wana nidhamu. Kuna wengine wana nidhamu, wengine hawana nidhamu. Lakini sio wote wachezaji wanaotokea mtaani watakuwa hawana nidhamu. Wengi wao wana nidhamu.
Okay, Petro, unafahamu nini kuhusu neno nidhamu?
Nidhamu katika soka kuna mambo mengi. Moja, wakati wa kufanya mazoezi lazima uwe na nidhamu. Usikilize mwalimu anachokisema wala usiongee ovyo ovyo katika mazoezi, si ndio hivyo? Vitu kama hivyo. Alafu mnavyoitwa na kocha anayekufundisha, lazima kama uko mbali lazima uende unakimbia. Hiyo ndio nidhamu katika soka.
Okay, Gwabi, mwalimu wako wa mtaani anakusaidiaje kuweza kukuza kipaji chako?
Mwalimu wangu ambaye ananifundisha mpira mtaani ananisaidia katika mpira, ananipa ushauri, ananipa mazoezi, pia ananijenga kiakili ili niweze kufanya mazoezi vizuri.
Vitu gani kocha wako anavikubali na kuvipenda zaidi kutoka kwako wewe?
Vitu ambavyo wanaona mimi kwangu vinafaa, maana mimi huwa napenda sana kuwahi mazoezini. Nafika mazoezini, mimi huwa nafanya mazoezi yangu binafsi. Hicho kocha kweli huwa anapenda kupitia kwangu. Pia mimi napenda sana kuwa na nidhamu ili nifanikiwe katika maisha yangu.
Na nani aligundua kipaji chako cha soka?
Kipaji changu aligundua Mwalimu Kai ambaye ananifundisha mtaani, alinisaidia sana katika mazoezi, yeye alinifundisha nidhamu katika mpira.
Yaani kilionekana ukiwa wapi?
Nikiwa Buswelu Primary pale nafanya mazoezi na wanafunzi wenzangu, aliniona, tukaanza kufanya naye mazoezi. Yeye alinipenda nikaanza kucheza katika timu yake.
So, kupitia Copa Coca-Cola ambaye amekufuata hapa hapa Mwanza, wewe kama mchezaji utanufaika vipi?
Kupitia mashindano ya Copa Coca-Cola, naweza wachezaji wanaweza wakanufaika kwa mambo mbalimbali, hasa katika vifaa kama mipira, viatu, jezi na vitu mbalimbali ambavyo Copa Coca-Cola anatoa, inaweza ikatunufaisha kwa sisi wachezaji.
Coca-Cola kuingia katika UMISETA mimi inaweza ikanisaidia kama mchezaji, kwa sababu ni watu ambao wamejikita katika mpira. Inaweza kunisaidia vifaa vya kufanyia mazoezi. Unaona? Vifaa muhimu ambavyo vinahitajika inaweza ikavileta, unaona? Kama vile jezi, mpira, koni, na vifaa vingine kama viatu vile nini. Kwa hiyo naamini kuwa wanaweza kunisaidia vizuri na kufanikisha malengo yangu. Na inaweza inatokea fursa, inakupa fursa, inawachukua kutoka sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine, mnaonyesha vipaji vyenu. Kama hata kuna wafadhili wanatokea pale, wanakuwa wanawaangalia kama una kipaji wanakubeba, unaweza hata kwa bahati ukaenda Serengeti Boys, unaona.
Niambie vitu gani ambavyo umejifunza kupitia soka tangu umeanza?
Tangu nimeanza kucheza mechi mbalimbali, nimeweza kukutana na wachezaji mbalimbali. Nimeweza kukutana na wachezaji ambao wanachezea sana mipira.
Niambie mchezaji yupi unamkubali ndani ya Tanzania na nje pia ya Tanzania, na anatoka nchi gani?
Mimi mchezaji ninayemkubali ambaye anacheza mpira, yani naona huyu anacheza mpira mzuri kwa Tanzania hapa, mimi namkubali Simon Msuva. Anachezea Yanga, anavaa jezi namba 27. Kwa sababu mimi namkubali kwa sababu ana uwezo wa kumiliki mpira, kukaa nao, kutoa pasi na ana uwezo wa kufunga. Mimi hicho ndio kinanifanya naona kuwa ana uwezo wa kucheza mpira, ndio maana mimi namkubali. Mchezaji wa nje ambaye namkubali mimi ni Lionel Messi. Kwa sababu gani nasema hivi namkubali? Kwa sababu Messi ana uwezo wa kupita katikati ya watu, yani mpira anaumiliki sana.
Anaweza kupita yani sehemu ambayo watu wasingetegemea. Unaona? Anakuwa na ile uwezo sana. Kwa hiyo ndio maana namkubali na ana uwezo wa kufunga pia. Ndio maana namkubali sana yani. Anavaa jezi namba 10.
Kwa Tanzania hapa mimi nampenda Dickson Ambundo wa Mbao. Yaani mchezaji ana nguvu pia, yani anaweza kumiliki mpira akafanya yani vitu vizuri sana katika mchezo. Yani ana nguvu kwanza, alafu pia ana discipline. Alafu mchezaji wa nje ya nchi ambaye namkubali ni Hazard. Hazard yani ana maamuzi, yani yale maamuzi ambayo anaweza akafanya yani timu yani ikapata matokeo. Pia ana uwezo naye pia kumiliki mpira hivyo hivyo na akamove kutoka sehemu moja kucheza, alafu anacheza yani namba tofauti, anakuwa anacheza kama namba tofauti tofauti hivyo, yani inakuwa ni rahisi sana yeye yani kuwaponya hata maadui pia na kucheza na kutoa pesa inakuwa ni rahisi sana, ndio maana nachokubali.
Hii ni Kopa Challenge nyingine kabisa yani. Na ngoja nikuelezee kiduchu kabisa. Hapo kuna huyo host hapo na wanafunzi wengine waliokaa. Sasa huyo host anatakiwa akimgusa mmoja tu ahesabu namba, na ikifika namba 5 asiseme hiyo namba 5, anatakiwa aseme Coca-Cola. Hivyo hivyo pia atakayefika namba 10 na yeye asiseme 10, anatakiwa aseme Coca-Cola. Yani kwa mfano, yani akisema 1 2 3 4, akifika 5 asiseme 5, aseme Coca-Cola. Aya, na yeye pia anaelezea kaina yake hapa. Twenzetu.
Mbele yenu hapa kuna watu sita ambao watu hawa tutawapa Kopa Challenge. Na hii challenge itahusisha kuhesabu namba, lakini yule atakayekuwa anafika kwenye namba kamili ambayo ni namba 5, 10, 15, 20 atakuwa anasema Coca-Cola badala ya kuhitaji ile namba. Na mtu atakayekuwa anaendelea namba za kawaida. Kwa mfano ukifika namba 5 hauisemi ile namba, unasema Coca-Cola, lakini unaendelea na namba 6 mtu atakayefuatia. Na atakayekuwa anakosea atatoka kwenye hii challenge ya Kopa, na atakayeshinda atapata zawadi hizi hapa, ambapo mshindi atapata soda Coca-Cola, mvulana atapata t-shirt nyekundu na msichana atapata t-shirt nyeupe.
Na hapo sasa ukijichanganya tu unatoka. Twende host wangu.
Kama nilivyowaambia, mshindi anapata zawadi hizi hapa. Naweza kuziweka mbele yenu hapa ili challenge yetu ianze kama ifuatavyo. Nitakayemgusa anahesabu namba. Tunaanza.
1,
2,
3, 4,
Coca-Cola. 6.
7,
8,
9, 11,
Coca-Cola. 12. 13.
14, 16, 18,
Coca-Cola. 17.
19,
Coca-Cola.
21, 23,
22. 24. Coca-Cola.
25,
26.
27.
Amka. Hivyo basi kama tulivyosema awali, mtu akikosea anatoka, na mshiriki wa kwanza kaishatoka, tumebakiza washiriki watano. Tunaendelea na zoezi letu.
1,
2,
3.
4, 6,
Coca-Cola.
7,
8,
9.
Coca-Cola.
11. 12.
13,
14.
Coca-Cola.
15.
Tayari tushapata mshiriki mwingine anaweza kutoka kwenye michuano hii. Tunaanza namba 1.
1,
2,
3.
4,
Coca-Cola.
6, 8,
7,
9.
Coca-Cola.
11,
12.
13.
14,
Coca-Cola.
16.
17,
18.
19, 20.
Coca-Cola.
Sawa, wamebakia washiriki watatu. Tunarudia, tunaendelea na shindano letu.
1,
2,
3,
4, 6,
Coca-Cola.
7, 9,
8. Coca-Cola.
11, 12, 14.
13. 15.
Aya, ameshatoka mshiriki mwingine.
Kwa hivyo tumebakiza mvulana mmoja na msichana mmoja. Tunarudia shindano letu, atakayeshinda hapa hivi ndo atakayekuwa mtu amechukua zawadi zetu. Sawa, tunaanza kama ifuatavyo. Kwa sasa nitakuwa na point kwa sababu mko wawili. Tunaanza.
1, 3,
2, 4, Coca-Cola.
Kuna changamoto nimeipata. Sasa nataka niwaulize nyie. Je, atoke au aendelee kwenye mashindano? Basi sawa, tunarudia shindano letu. Tunaanza.
1, 3, 4, 6, 8,
2, Coca-Cola. 7, 9, Coca-Cola.
11, 12, 14,
13, Coca-Cola. 16, 17, 18,
19, Coca-Cola.
21, 23, Coca-Cola.
22, 24, 26, 28.
27, Coca-Cola.
Haya. Haya, naombeni mumpigie makofi mshindi wetu. Na kama nilivyotangaza mwanzo, tulisema mshindi wetu anapata soda Coca-Cola pamoja na t-shirt. Na mshindi wetu katika mashindano haya tumempata msichana anaitwa Witness Nobet. Ndo mshindi wa mashindano haya. Tunamkabidhi zawadi zake kama ifuatavyo. Copa Coca-Cola.
Copa Coca-Cola.
Lakini Copa Coca-Cola ikasogea hadi Buswelu Sekondari hapa hapa Rock City na ikakutana na kijana mwanasoka mwenye kupiga chenga za maudhi kinamna hii. Yes, washindi wetu wale watatu tuliowapata last week hawa hapa. Tunaye Gabriel, Isaya na Yugumbe. Lakini pia tunaye afisa masoko msaidizi wa kampuni ya Coca-Cola. Huyu hapa anaitwa Bi Pamela Lugenge. Yeye anaanza kuzungumza, halafu watakuja wale washindi wetu watatu.
Okay, naitwa Pamela Lugenge, mwakilishi wa Coca-Cola. Tuko hapa kuwagawia zawadi kwa washindi wetu wa Copa Coca-Cola Quiz. Kwa hiyo kuna zawadi nyingi ambazo tutatoa leo na tunawahamasisha wengi wenu muendelee kuangalia kipindi cha Coca-Cola Show na pia muweze kujibu maswali ya Copa Coca-Cola Quiz, mjishindie zawadi nyingi na zaidi. Kipindi hiki kinarushwa EATV kila Jumamosi saa 12 jioni. Msikose kuangalia.
Ya, kwa jina naitwa Yugumbe Julius, natokea Mbezi ya Kimara, Luguruni. Aisee, niseme tu sikuamini. Yaani sikuamini kwa sababu kwa mawazo yangu mimi wakati naandika najibu lile swali, kwa kweli nilikuwa siamini kama naweza kachaguliwa. Kwa hiyo baada ya kupigiwa simu kwanza nilistaajabu. Nikakaa kama sekunde kadhaa hivi na najaribu kusikiliza hivi anayoongea ni kweli ni sahihi au vipi. Baadaye nikawa nimegundua kweli ni mshindi.
Kwa jina naitwa Isaa Songo, nimetokea Magomeni hapo wilaya ya Kinondoni. Mimi ni mshindi wa Kopa Quiz ambalo swali hilo nililiona kupitia chaneli ya East Africa Television kwa siku ya Jumamosi saa 12 jioni. Kwa nikasema kwamba ngojea kwanza niangalie kama wataliweka kwenye peji yao ya East Africa, then mimi nitapitia afu na kulijibu. Kwa hiyo baada siku ya Jumapili mchana nikaliona ile swali, then nikafanya kulijibu. Cha msingi nachopenda kuambia kwamba special sisi vijana tuwe tunaangalia vitu ambavyo vina umuhimu katika hizi peji za channel za hapa Tanzania, na vile vile tuwe tunapenda kusoma kitu kabla ya kujibu kitu ambacho kinaulizwa juu. Basi ndio hicho tu.
Kwa majina naitwa Gabriel Robert Ndabakenga. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Tabata Segerea. Ya, cha kwanza kabisa mimi nililike page ya East Africa Television. Kwa kuna swali ambalo liliweza kutokea katika page yao kupitia kwa Coca-Cola. Kwa niliweza kujibu swali ambalo lilikuwa pale. Nakumbuka ilikuwa amazing ya, lakini sikuamini 100%, nikasema let's see, na nami nikasubiri mpaka siku ilipofika. Always wanaonaga kama ni kitu ambacho labda watu wanapanga, lakini this time nimebelieve kwamba it is true na nimepata zawadi zangu kupitia Coca-Cola na namshukuru Mwenyezi Mungu, nami na washauri wenzangu wa take serious for this issue.
Yes, kama kawa hapa na kutajia majina ya washindi wa swali la wiki iliyopita, ambapo swali lenyewe liliulizwa hivi: Simon Msuva, John Bocco, Mrisho Ngassa aka Anko na Musa Hassan aka Mgosi. Hawa wote ni wachezaji maarufu kwenye soka la Tanzania. Sasa niambie, nani mwenye mafanikio zaidi katika soka? Tupe fakti za mafanikio hayo. Umeelewa swali eh? Na washindi wetu watatu tuliowapata kupitia peji yetu ya Facebook ambayo ni www.facebook.com/eatv.tv ni hawa hapa. Wa kwanza ni Alawi Janja, wa pili ni Lion Fitness Trainer na watatu Yuzo Fan. Yes, na hii ndio Kopa Quiz nyingine kabisa, kama ambavyo tumeweza kuona majibu ya swali ambalo limepita, na hili hapa ni swali la wiki hii hapa, na swali lenyewe liko hivi: tupe tofauti ya TFF, CECAFA, CAF na FIFA, na utupe katika mtiririko ambao ni sahihi. Umelielewa swali? Linasema hivi, narudia kwa mara ya mwisho: tupe tofauti ya TFF, CECAFA, CAF na FIFA kwa mtiririko ambao ni sahihi. Na ili uweze kujibu hili swali inabidi uingie kwenye page ya Facebook ya East Africa TV ambayo ni www.facebook.com/eatv.tv. Na hili swali litawekwa kuanzia saa 2:30 usiku huu wa leo ambao ni Jumamosi hadi Jumatatu saa 6 kamili mchana. Kwa hiyo ruhusa kujibu ndani ya muda huo. Washindi watatu watatangazwa Jumamosi ya wiki ijayo saa 12 kamili jioni kupitia show pekee ya Copa Coca-Cola hapa hapa East Africa TV. Lakini masharti ya mshiriki ni haya hapa: 1, awe na umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. 2, awepo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. 3, awe active Facebook. Pia akiweka namba yake ya simu sehemu ambayo atakayojibu swali itakuwa poa zaidi. Na zawadi utazipata hapa hapa kutoka kwa kampuni ya vinywaji baridi ya Coca-Cola, zikiwemo soda, t-shirt kali sana, bags nini na kadhalika. Kwa hiyo fanya hivyo ili uweze kujibu hili swali kupitia page ya Facebook ya East Africa TV ambayo ni www.facebook.com/eatv.tv. Yes, hivyo ndivyo sisi tunataka wewe uenjoy kupitia show hii ya Copa Coca-Cola 2017 kupitia hapa hapa EATV. Washikaji zangu wa Mwanza wametisha, wewe pia uliyekuwa unaitazama hii show umetisha, yani ile kinoma noma. Ila next week tunakutana hapa hapa kupitia Copa Coca-Cola 2017 na ninasema kwamba soka ndiyo mpango mzima.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.